Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwatu fillah, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka kuwapa kitu kimoja, huenda kikawanufaisha au kikakuletea natija katika life ya wale ambao ni wanandoa. Moja katika wanachuoni anaitwa Shuraihul Qadhi. Shuraihul Qadhi ni mmoja katika matabiina wakubwa mno, na ukizungumzia matabiina ambao wamekutana na maswahaba Mtume wengi ni mojawapo Shuraihul Qadhi, lakini sitaki kuongea huko. Shuraihul Qadhi ana mkewe anaitwa Zainab. Siku moja alikaa na mkewe pembeni, Shuraih akatamka maneno haya: raaitu rijalan yadhuribuna nisauhum, na waona wanaume wengi wakiwapiga wake zao, na waona wanaume wengi wakiwapiga wake zao. Fathullat yamini hina adhribu Zainaba, lakini mimi mkono wangu huu wa kulia uparalyze ikiwa nitampiga nani? Mke wangu Zainab. Sawa kanikosea kibinadamu, sawa najua zipo njia nyingine za kumridhisha mtoto wa kike ama za kutumia, nga Allah kasema wadhuribuhum, tuwapige, lakini sio mapigo ambayo ya kuandateka kiasi kwamba mtoto wa kike na kwa kaa kiume namvimbisha boxing na mengine kama hayo. Sio yale, wala sio mapigo yale, wala sio ile pigo sijui nasema juu ncha ya kanga sijui nini. Hapana, mpige binti ajue kama nimetoa adabu na mume wangu ananipenda na kanipiga hivi kuonyesha kwamba hataki niumie, kanipiga hivi ni kunifanya mimi nibadilike, nibadilishe life tare. Kwa hiyo raaitu rijalan yadhribuna nisaahum, na waona wanaume wengi waliooa wakiwapiga wake zao. Fathullat yamini hina adhribu Zainaba, mkono wangu wa kulia huu uumie, uparalyze, uvunjike ikiwa nitampiga mke wangu. Adhribuhu min ghairi dhanbin atat bihi, hivi nimpige Zainab pasi na kosa lolote, kitu kidogo tu kanifanyia, tena ndio nimzibu? Hapana. Famal adlu minni, nitakuwa na uadilifu kiasi gani mimi? Uadilifu gani itakuwa ninao kama mwanamume juu ya mke wangu? Sina uadilifu itakuwa tare. Kisha akatamka maneno ghazal ambayo yalimfanya mkewe ajione, ah, kumbe napendwa. Alisema hivi, wa Zainabu shamsun wan nisau kawakiba, manake mke wangu Zainab ni kama jua na wanawake wengine ni kama nyota, akiwa na maana kwamba idha talaat shamsu lam yabqa minhunna kaukaba, manake jua linapochomoza asubuhi mara nyingi zile nyota za usiku huwa hatuzioni tena. Ndivyo akiwa na maana kwamba ninapomwona mke wangu Zainab, manake wanawake wengine wa nyuma sioni chochote, sioni lolote. Sawa eh? Na hisi umefaidika sana, jitahidi sana, nikiwa na maana kwamba msifu mkeo, mke anataka kusifiwa, apewe kadha kadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.